Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Hosana. Amina na amina. Tawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Huyo ndiye Mungu pekee aliyetufanya tuwepo kwenye hii ibada. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Katika kushindana kwake kuna kutegemea wewe, kuna kutegemea wewe katika hali halisi ya kutenda yaliyo mema kutokana na Mungu aliyetufanya tuweko mahala hapa. Shetani vile vile ni roho, lakini katika matendo yake mabaya anakutegemea wewe mwenyewe. Lakini kwa neema ya Kristo tuko mahala hapa ili tuweze kutenda yaliyo mema. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Ili nitalisema sana, wengi kanisa bado halijui nini maana ya wokovu. Zaidi ya miaka 2000 kanisa bado halitambui nini maana ya wokovu. Anenena simie ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Anasema niwaambie, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Jitathmini, jitathmini. Ukiweza kujitathmini, kuna kitu kikubwa utakipokea. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Kristo ukimpa nafasi ndani mwako, hakuna linaloshindikana. Hakuna. Hakuna. Unajua Agano la Kale walionjeshwa neema, walionjeshwa neema. Narudia tena, Agano la Kale walionjeshwa neema, lakini neema halisi ipo kwenye hili agano la sasa. Kila kitu ambacho Mungu alimwandalia mwanadamu katika hali ya kuumbwa kwa mfano wake kipo kwenye hili agano. Lakini watu wa Agano la Kale Walionekana Mungu anaonekana kwao ni kwa sababu walikuwa watii. Walionjeshwa, walionjeshwa. Walionjeshwa. Sasa na mzazi wako anakuhudumia basi tu, sasa atafanya si amekuzaa. Lakini kuna vingi amevificha kwa ajili ya wale waliowatii. Kwa watu wa Mungu, neema ya kweli, maandalio halisi ya mbarikio ya Mungu yapo kwenye hili agano ambalo kwa sasa tunalo. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ni kila kitu. Ukimpa nafasi ndani mwako, kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo Mungu baraka zake alizotuandalia ziko ndani ya Yesu ambaye ni Kristo. Na maanisha zipo kwenye hili agano. Hakuna agano lingine. Kwa mtu wa Mungu, ukikosa kubarikiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, wewe kwisha. Hakuna agano lingine. Kama utashindwa kuuza mbao ukiwa ndani ya wokovu wa Homina, utaenda kuuza wapi? Kwa waganga. Lakini ili mbaraka ule ambao Mungu ametuandalia ndani ya Yesu ambaye ni Kristo uweze kudhihirika, unahitaji mabadiliko ya tabia. Yesu Kristo wa urejeo, ambaye ndani yake yeye hazina zote, hazina zote, hakuna kilichobaki. Mungu hajabakiza. Hazina zote za kimbingu tulizoandaliwa ziko ndani yake huyu Yesu ambaye ni Kristo. Hazina zote, vitu muhimu vyote kwa mwanadamu, huduma za msingi za kijamii zote kwa mwanadamu zinapatikanika ndani yake Yesu ambaye ni Kristo. Hekima na maarifa. Hekima ni hazina mojawapo, na maarifa, elimu, namna ya kuishi duniani. Ukitaka ufaulu hapa duniani, ukaishi kwa amani, lazima umpe nafasi Yesu ambaye ni Kristo. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, ndani yake ndiko kuna hazina zote za kimbingu na hekima na maarifa, vyote vimewekwa ndani mwake, vimestirika, viko mle. Ukitaka uponyaji, ukitaka kufunguliwa, ukitaka kukombolewa, ukitaka amani ya kweli, iko kwake Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Kwingine kote uko unapoteza tu muda. Lakini unaweza kuwa uko ndani ya kwake, lakini hamuendani. Tabia. Tabia. Mimi ni mtume, nimetumwa nije niseme haya. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka uzima, ukitaka amani ya kweli, iko ndani ya kwake Yesu ambaye ni Kristo. Hilo halifichiki. Unajua watu wengi kanisa sasa linajiuliza, kila likihangaika linaona zamani agano la kale ndo kama vile watu walibarikiwa. Hakuna, walionjeshwa. Walionjeshwa.
Walionjeshwa. Lakini sisi wa sasa tunashindwa kufaidi kwa sababu sio watii. Roho anashindwa kufanya kazi kwa sababu sisi sio watii. Fanya hiki, afanye hivi. Usifanye hivi ndo anafanya. Yaani kanisa sasa lilivyo. Fanya hiki alifanya. Usifanye hiki ndo wanafanya kile kile sasa. Amani ya kweli iko kwa Kristo. Manake ukitaka kufanikiwa, ufanikiwa wa kweli. Ukitaka utajiri wa kweli unaoachilia amani, lazima ukutane na madhabahu ya kweli ya Yesu ambaye ni Kristo. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Agano la Kale walionjeshwa. Walionjeshwa. Wewe ukitaka amani, njoo kwa Kristo na uamue kubadilika. Basi. Watu usimung'unye maneno hapa. Mko ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, mmeamua kuokoka, hamna amani, ni kwa sababu hamjabadilika. Badilika. Watu usimung'unye maneno hapa. Badilika. Tunapojadili amani ya kweli, yaani unaweza kuwa una utajiri, lakini huo utajiri kwako ni shida. Najua huyu mama Mkinga siku moja kwenye ushuhuda alisema alikuwa na hela huyu. Si mama wewe huyu. Alikuwa anasema nyinyi, mimi nilikuwa na hela nyinyi huyu. Yaani walikuwa na mapipa ndani ya nyumba ya hela. Mwangalie vizuri, namchungulie yule. Msimuonage hivyo, alikuwa na hela. Unashangaa Kristus. Huyu mama unamuona huyu. Huyu. Yaani alikuwa na hela. Huyu. Yaani huyu mama akiamka mswaki akawa anasugulia soda, sio maji. Wewe unaona soda ni muujiza. Kama mtu wa Mungu nikakurudisha nyuma bwana. Alikuwa na pesa. Lakini zile pesa ziliwakosesha amani. Ziliwakosesha amani. Manake kule walikoenda wakazikuta zile pesa, madhabahu iliyo hapa ile pesa ilikuwa inawakosesha amani. Huku wana pesa. Bwana alisimulia alikuwa na hela huyu mama. Anasema zingine analalia humo humo tu, yani analala juu ya hela. Ah, si huyu hapa, msimuonage hivi. Sasa uulize sasa hivi wapi? We mama, zimeenda wapi? Hebu mpe maiki bwana. Tulia lakini. Zilienda wapi zile hela? Ule utajiri ambao mlikuwa nao kama familia ulienda wapi?
Naona weki ghafla hela zote hamna. Yaani mnatoka asubuhi watu watatu mnapanga mpaka saa 1.
Yaani wanahesabu pesa saa 3 mpaka saa 1.
Mpaka saa 1 usiku, na hapo bado hazijaisha kwenye makabati.
Hela hawa wekundu mnaowaona hawa. Wakaenda wapi sasa?
Naona sijui tulikosa zikapukutika, yani nilipigia chupa ya mtoto wakati najifungua watoto wawili wa mapacha. Yaani yale maji kumwagikia mle tena madoloo yote yalifungwa. Sasa sijui yalipenya wapi. Zote zikaondoka.
Zikaondoka. Ah, kaa bwana. Kaa bwana. Amani na waachieni. Amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, si kama vile ulimwengu utoavyo. Ni kweli kuupata utajiri wa Yesu ambaye ni Kristo kuna gharama, kwa sababu watu wako tayari kubadilika. Lakini ukiupata Ukiupata. Msione huko matajiri, ni matajiri hawana amani, ni kwa sababu ya aina ya madhabahu. Yesu alisema hapa, alisema amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ndio unakutana na matajiri huko hapo hapo. Ni tajiri kula yake shida, ni tajiri vava yake shida, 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 shida tupu. Kwa nini ni shida tupu? Na hizo shida mpaka sasa ziko kwenye makanisa. Kwa nini? Watu bado hawajaamua kubadilika. Mtu wa Mungu, ukitaka umfaidi Yesu ambaye ni Kristo, hebu badilika. Badilika. Mungu amesema niwaambie hazina zake zote ambazo zilipotea pale Edeni, ukizitaka mpe nafasi Yesu ambaye ni Kristo, lakini yeye ni mabadiliko ya tabia. Ni mabadiliko ya tabia. Na Mungu wangu aliyenituma atawajazeni kila mnachokihitaji. Amesema nikwambie. Unajua wewe wewe. Kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu. Kila tunachokitaka kiko ndani ya Yesu ambaye ni Kristo. We tulia, ama ubadilike. We tulia tu pale, utaniambia. Tulia. Tulia. Amua tu kubadilika. Amua kubadilika. Amua kubadilika. Wafilipi 2:12, neno la Mungu ndani ya Biblia linasema, watu wa Mungu, ukifuata haya maelekezo, yaani kuna kitu kinaenda kubadilika kwako. Hebu amini. Basi wapendwa wangu, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, kama vile mlivyokuwa watii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, si wakati mimi nilipokuwepo tu. Manake usifanye utii mbele zangu. Huu utii unaouonyesha hapa, hata ukiwa nyumbani peke yako, ishi hayo maisha. Ishi hayo maisha. Si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo. Manake tunasisitizwa usiwe na hekima au usiwe mtii mbele zake mtume tu, ukitaka, lakini Yesu ambaye ni Kristo afanye kitu kwako.
Tukitaka hii hazina ya mbinguni iliyojaa hekima na maarifa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, ni lazima tukubali kubadilika tabia. Unaweza kuwa unapita mahala mtume unamuona mwanaume anayoyafanya hadi hivi ndio yeye. Lakini mbele ya madhabahu kuna hatari. Utimizeni uokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Hofu. Anayeishi si mie, ni Kristo ndani mwangu. Unapotaka kutenda dhambi lazima utathmini kama kweli una Kristo ndani, hutatenda. Mimi huwa napitia sana majaribu katika ulimwengu wa roho sana. Mimi ndo maisha yangu. Yaani mimi mwenzenu wanapimwa kwa kiwango hicho. Kama nimeiva au sijaiva. Yaani manake katika maisha yangu ya kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, naletewa dhambi za kila aina. Wanazishinda kwa kusikia sauti iliyoko ndani. Mnanielewa? Mnanielewa? Huwa anashinda dhambi za ulimwengu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu anayeishi si mie. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Mimi ndo maisha yangu. Unasikia mwanangu, ndo maisha yangu. Ndo maisha yangu. Yaani watoto wa kike wazuri wanaletewa mimi kwenye ulimwengu wa roho kutokea. Wanaletewa, acha. Kristus, acha. Manake ndo mtego pekee wa hii dunia kwa wana wa Adamu na kanisa. Kama mtu wa Mungu. Napimwa. Sasa nikasema nabii akanikachukue bwana. Roho ndani nasema we, sio maisha yangu. Anayeishi si mie. Kabla hujatenda, tafakari, ni asili yako, ndo maisha yako, ndivyo ulivyo. Narudia, wanajaribiwa sana na dhambi kwenye ulimwengu wa roho. Dunia yote hii tamu mnaoiona dunia ilivyo hii, wanaletewa mimi. Haya mapesa haya wanaletewa mimi, hajawahi kutokea. Lakini nikitaka niyapokee na mimi nishiriki, wandani wanasema we, kwani mimi ndo maisha yangu? Kuna siku mtanielewa. Kuna siku. Kuna siku. Kuna siku. Lakini yote haya tukiyatimiza na tukatembea kwenye huu msingi na kanuni ya huyu Kristo, tukaamua kubadilika kwa tabia, hazina yote hii iliyostirika kwake Yesu ambaye ni Kristo, lazima utaipata. Kwa sasa sio rahisi kunielewa, ila kuna siku utanielewa. Kwa namna gani? Fuata maelekezo, kuwa mtii.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, hata nisipokuwepo, hata ukiwa nyumbani kwako, uzuri wa hii habari iliyo njema inabebwa na Roho wa kweli. Anenena si mie, ni yule Roho wa kweli aliyemfufua Kristo. Je, hii ni mzinzi? Je, bado hamjanielewa? Anayeishi si mie. Anayekuhubiria hapa sio mimi unayeniona. Sio mimi. Haya maarifa ukiyapokea utaona mabadiliko makubwa sana ya maisha yako. Kanisa, wokovu unashindwa kudhihirika, Kristo anashindwa kujidhihirisha katikati yetu, ni kwa sababu hatujaamua kubadilika. Hatujaamua. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Hofu. Kabla hujatenda, umuone mtume mbele yako kabla. Ibrahim, mwanangu usiniangalie hapa, watu wa ajabu hapa. Wakikwambia haya alikuwa anayafanya mwanaumina, yani utaona he? Yesu ambaye ni Kristo, ndani yake yeye hazina zote na hekima na maarifa vimestirika, viko ndani mwake. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani mwenu. Anayeishi sio wewe mwanangu. Anayeuza zile mbao sio wewe. Liangalie sana hilo. Liangalie sana hilo. Anayefanya zile biashara sio wewe. Angalia sana hilo. Liangalie sana hilo. Anaendesha ile boda sio wewe mwanangu. Ukiwa wewe tu itakuwa ni shida tu. Utii. Kaa mtu wa Mungu, kaa. Utii. Kabla hujatenda tafakari kwanza. Hivi ndo mimi? Na nikiyatenda watakaosikia itakuwaje? Itakuwaje? Yesu akawaambia, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji, kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake Mungu. Kwa kadri ya utajiri wake Mungu. Mungu ni tajiri. Tunakosa kuona utajiri wa kwake ni kwa sababu hatujaamua kubadilika. Sitaacha kusema. Sitaacha kusema. Utajiri wake Mungu ukiutaka, mpe nafasi Yesu. Yesu ambaye ni Kristo ni tabia iliyo njema. Tusimung'unye maneno na tutachelewa sana. Hapa hamna miujiza. Tukupe muujiza upeleke wapi? Kwa mfano upi? Nani akajifunze kutokana na muujiza unaotaka wewe upate hapa? Kwa hivyo ulivyo, kwa tabia hiyo ulionayo. Unataka upewe utajiri wakati wewe bado mchoyo. Wapi? Wapi? Hakuna.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu na kutaka kwenu na kutenda kwenu na kutimiza kusudi lake lililo jema. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Na ukalitendee kazi. Na ukalitendee kazi. Amina.